Kila mtu anatamani kuwa tajiri, japokuwa sio kila mtu atakuwa tajiri. Ili uwe tajiri, kuna vitu vikubwa vitatu unavyovihitaji ili kupata utajiri. Unahitaji kuwa na hivi vitu vitatu kama kweli unahitaji kuwa tajiri kwenye maisha yako. Ukiwa na hivi vitu vitatu ni lazima tu utakuwa tajiri. Sasa katika siku ya leo, katika YouTube channel yangu hii ya Victor Mwambene, ninaenda kukuelekeza vitu vikubwa vitatu unavyovihitaji ili uweze kupata mafanikio ya kifedha. Karibu sana bwana. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukuambia vitu vitatu unavyovihitaji ili kuweza kupata utajiri kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza unachokihitaji, unahitaji ufahamu wa fedha au akili ya fedha. Kwenye maisha huwezi ukatafuta kitu usichokijua ukakipata. Ili uweze kupata pesa unahitaji kwanza ufahamu wa fedha. Ndio maana mtaalamu mmoja wa uchumi kutoka Marekani anaitwa Robert Kiyosaki, katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad anasema tunatengeneza fedha kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua. Na fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha itakayopotea muda sio mrefu. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa ya fedha, lazima uwe na elimu ya fedha kama kweli unataka kufanikiwa kifedha kwenye maisha yako. Na kuna aina tatu ya maarifa ya fedha unayohitaji ili ufanikiwe. Aina ya kwanza maarifa ni maarifa ya kutengeneza pesa, maarifa ya kuzalisha pesa. Lakini aina pili ya maarifa ni maarifa ya kudhibiti fedha zako zisipotee. Kuna watu wanapata pesa nyingi lakini mwisho wa siku hawajui fedha zao zimeenda wapi. Kuna watu hawana bajeti inayoongoza katika matumizi yao. Kwa hiyo unahitaji elimu ya kudhibiti fedha zako zisipotee. Mafanikio ya kifedha hayatokani na ukubwa wa kipato, yanatokana na nidhamu katika matumizi yako ya pesa. Unaweza kuwa unaingiza milioni 5 kila mwezi, lakini mwisho wa siku kafa maskini kwa sababu ulikuwa unatumia zote fedha. Ulikuwa hujui kudhibiti fedha zako zisipotee. Aina ya tatu ya maarifa unayohitaji ni maarifa ya kuwekeza pesa zako. Sisi tumeelewana hapo? Yaani ni maarifa yatakayokusaidia uweke pesa zako sehemu bila wewe kuwepo, pesa zile zikawa zinajizidisha. Hapa unahitaji maarifa ya hisa, unahitaji kujua mambo mengi kuhusu hisa, unahitaji kujua mambo mengi kuhusu hatifungani, unahitaji kujua mambo mengi kuhusu uwekezaji wa pamoja hasa UTT au Faida Fund. Watu wengi maskini na wa kipato cha kati hawajui kabisa kuhusiana na mambo ya uwekezaji ambayo wanayajua watu ambao ni mabilionea. Kwa hiyo kwenye maisha yako huwezi ukafanikiwa ikiwa hauna maarifa juu ya pesa. Unajua pesa ina upande unaoonekana na upande usioonekana, kama ambavyo binadamu tuna mwili, roho na nafsi. Na pesa pia ina upande unaoonekana na upande usioonekana. Ina upande unaoshikika na upande usioshikika. Upande unaoshikika wa fedha ndio ile pesa tunayoishika, labda ni noti au ni sarafu. Na upande usioshikika wa fedha ndio yale maarifa. Sasa ili upate fedha katika upande unaoshikika, lazima uipate fedha katika upande usioshikika. Sisi tumeelewana mpaka hapo, eh? Hakuna namna unaweza ukafanikiwa kifedha bila kuwa na maarifa au ufahamu wa fedha. Mtu mmoja mwenye hekima aliwahi kusema kuwa kama utachukua fedha za matajiri wote duniani na kuzigaia sawa kwa watu wote, baada ya muda utajiri ule utaanza kurudi kwa matajiri halali. Yule aliyekuwa maskini atarudi kwenye umaskini, yule aliyekuwa tajiri atarudi kwenye utajiri, kwa sababu utajiri wa kweli haupo katika fedha na mali wanazozimiliki matajiri. Utajiri wa kweli upo katika maarifa ya namna ya kutengeneza na kudhibiti fedha zisipotee. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachokihitaji ili ufanikiwe kifedha ni maarifa ya fedha, ufahamu wa kifedha au financial intelligence. Kitu cha pili unachohitaji ili ufanikiwe kifedha ni financial discipline au nidhamu ya fedha. Kwenye fedha kuna nidhamu za aina mbili unazohitaji ili ufanikiwe kifedha. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya matumizi ya pesa. Lazima uwe na utaratibu unaokuongoza kutumia pesa zako. Lazima uwe unapanga matumizi ya pesa zako kabla hujapata pesa, ili usije ukatumia pesa zako kwa hisia na sio kwa akili. Kwa hiyo unahitaji nidhamu ya matumizi ya pesa. Lakini kitu kingine unahitaji nidhamu ya kutunza pesa, nidhamu ya kuweka akiba. Kama hauna nidhamu ya kuweka akiba, hautakuja kuanzisha biashara. Kama hauna nidhamu ya kuweka akiba, hautakuja kustaafu mapema. Kama hauna nidhamu ya kuweka akiba, hautakuja kujenga nyumba, hautakuja kununua gari, hautakuja kufanya shughuli yoyote ya maendeleo. Mtaalamu mmoja milionea mkubwa kutoka Marekani anaitwa William Clement anasema kama hauwezi ukatunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. Unataka mafanikio kwenye maisha yako, hakuna namna unavyoweza kukwepa swala la kuweka akiba. Sasa kuweka akiba nishawahi kuelekeza hapo nyuma kwamba kuna sababu zinazowakwamisha watu kuweka akiba. Kuna sababu ambazo zinawafanya watu wasiweke akiba. Sababu mojawapo ni kwamba watu wengi wanakosa mfumo wa kuwawajibisha, wanakosa mtu wa kuwawajibisha kuweka akiba. Lazima uwe na mfumo ambao unakulazimisha kuweka akiba.
Mfumo huu unaweza ukawa ni standing order kutoka benki, yani pesa ikiingia tu kwenye mshahara benki wanakata ile pesa. Mfumo huu unaweza ukawa ni mfumo wa vikoba. Mfumo wa vikoba unakulazimisha kuweka akiba, kwa sababu usipoweka akiba unapigwa fine. Usipoweka akiba mhasibu au viongozi wanakupigia. Kwa hiyo tafuta mfumo wa kukulazimisha kuweka akiba, uwe unajisikia au jisikii, uwe umepata fedha kidogo au umepata sana. Lakini jambo la muhimu pia unalopaswa kulielewa litakalokusaidia kuweka akiba, lazima uwe na malengo kwenye maisha yako. Uwe na malengo ya muda mrefu na uwe na malengo ya muda mfupi. Jambo jingine litakalokusaidia wewe kuweka akiba mara kwa mara ni kuweka utaratibu wa kujilipa mwenyewe kwanza. Kanuni hii ilitoka kwenye kitabu cha Richest Man in Babylon, yani kwamba pay yourself first. Ukipata pesa yoyote ile, kama ni mshahara labda umelipwa milioni, kabla hujafikiria kuitumia matumizi, jilipe mwenyewe kwanza. Tenga asilimia fulani ya pesa hiyo kwa ajili ya kuweka akiba. Unaweza ukatenga asilimia 20, unaweza ukatenga asilimia 10, unaweza ukatenga asilimia 30. Na akiba tunazozungumzia hapa ni zile akiba unazoweka kwa ajili ya kuzalisha pesa, sio akiba unayoiweka kwa ajili ya kulipa kodi, akiba unayoweka kwa ajili ya bili ya maji, umeme na vitu kama hivyo hapo. Hizo ni akiba ambazo ninajua ni lazima tu unaweka. Hapa tunazungumzia kuweka akiba ambazo utazizalisha kwenye biashara, utaziwekeza kwenye hisa, kwenye hatifungani. Hizo ndo akiba ambazo zitakufanikisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima uwe na hizi nidhamu za aina mbili, nidhamu ya kuweka akiba na nidhamu ya kutumia pesa. Mwisho wa siku haitajalisha ulikuwa unaingiza kiasi gani cha fedha kwenye maisha yako, itakachojalisha ni kwamba ulikuwa na uwezo wa kudhibiti hiyo pesa isipotee na kuiwekeza katika sehemu sahihi. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako unahitaji nidhamu. Hicho ni kitu cha pili ambacho unakihitaji. Kitu cha tatu unachokihitaji ili uweze kufanikiwa kifedha, unahitaji financial goals, malengo ya kifedha kwenye maisha yako. Watu wengi wanaishi tu yani bila kuwa na malengo, bila kuwa na maono kwenye maisha. Kuna maandiko matakatifu yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Lazima una maono yanayokuzuia kuwa na baadhi ya aina fulani ya tabia. Lazima una maono na malengo yanayokuzuia kuwa na aina fulani ya marafiki. Si tumeelewana hapo eh? Yes, mtu asiye na maono au asiye na malengo, kila mtu anaweza kuwa rafiki yake. Mtu asiye na maono au asiye na malengo anaweza kuingia kwenye mahusiano ya aina yoyote, na anaweza kaa kwenye mahusiano na watu wengi zaidi, na wanawake wengi au na wanaume wengi. Kwa lazima uwe na maono yanayokuepusha na baadhi fulani ya tabia hatarishi kwa ajili ya maono na malengo ulionayo. Kwa hiyo mtu unayetaka kufanikiwa kifedha lazima uwe na malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni malengo yako chini ya miezi 12. Malengo ya muda mrefu ni malengo ambayo yanaanzia miaka 5 na kuendelea. Na kuna malengo ya muda wa kati yanaanzia miaka 2 mpaka miaka 4. Mfano wa malengo yanaweza kawa ni malengo ya kuanzisha biashara. Ukiwa na malengo ya kuanzisha biashara, lazima utakuwa na nidhamu ya kuweka akiba ili uanzishe biashara. Mfano mwingine wa malengo ni malengo ya kujenga nyumba, malengo ya kununua kiwanja, malengo ya kuanza uwekezaji, labda uwekezaji kwenye hisa, hatifungani na aina mbalimbali. Kuna aina mbalimbali malengo. Mfano mwingine wa malengo ya kifedha ni malengo ya kustaafu mapema, malengo ya kuongeza chanzo kingine cha mapato. Kwa hiyo unahitaji kuwa na aina mbalimbali ya malengo. Kaa chini ujitafakari, wewe una malengo gani katika mwaka huu 2024? Kama hauna malengo, hiyo ni miongoni mwa sababu ya kwa nini unatumia hela vibaya. Kama hauna malengo, hiyo ni miongoni mwa sababu pia kwa nini haupigi hatua kwenye maisha. Ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Na lazima upambanie kutimiza malengo yako. Usipopambania unachokitaka, usichokitaka kitachukua nafasi. Usipopambania utajiri, umaskini utachukua nafasi. Usipopambania afya njema, magonjwa yatachukua nafasi. Si tumeelewana? Kwa hiyo chochote unachokihitaji, jifunze kukipambania kwa kuwa na malengo na kuishi kwa kustiki kwenye malengo yako. Si tumeelewana? Na kuna sababu mbalimbali za kwa nini watu hawana malengo. Mojawapo ni kutokujua nguvu iliyopo kwenye malengo. Utafiti katika chuo kikuu cha Harvard ulibaini kwamba watu wenye malengo wana nafasi ya kufanikiwa mara 10 zaidi ya wale ambao hawana malengo au hawajui wanachokitafuta. Na unapotengeneza malengo, yawe malengo ni makubwa, sio ni malengo ambayo unaweza kuyafikia kirahisi. Malengo yako yanatakiwa yawe makubwa. Ukiwaambia wazazi wako waone ni mtoto haujakuwa, ukiwaambia marafiki zako wakucheke. Sio tumeelewana? Unatakiwa uwe na malengo makubwa. Kwa sababu kutokana na kanuni mojawapo inaitwa kanuni ya potential elasticity, inaeleza kwamba uwezo wa binadamu unatanuka na kuongezeka kutokana na ukubwa wa malengo au majukumu walionayo. Ukiweka malengo makubwa, majukumu makubwa, uwezo wako unatanuka, unakuwa mkubwa. Ukiwa na malengo vidogo vidogo, uwezo wako unashuka, hata kama ulikuwa mkubwa unashuka mpaka unakuwa mdogo. Leo nilikuwa nakuelekeza mambo matatu unayohitaji ili uweze kufanikiwa kifedha. Jambo la kwanza nimekwambia unahitaji ufahamu wa fedha, financial intelligence, ili uweze kufanikiwa kifedha, kwa sababu huwezi ukatafuta usichokijua ukakipata. Kitu cha pili nimekwambia unahitaji nidhamu ya fedha, financial Discipline. Unahitaji nidhamu ya kutumia pesa, unahitaji nidhamu ya kuweka akiba, kutunza pesa. Na kitu cha tatu nimekwambia unahitaji malengo ya kifedha, financial goals, hasa malengo ya kuanzisha biashara, hasa malengo ya kustaafu mapema, hasa malengo ya kuongeza chanzo kingine cha mapato. Hayo ndio malengo ya kifedha muhimu zaidi yatakayokusaidia kufanikiwa. Asante sana kwa kunisikiza mpaka wakati huu. Mimi nimeandika vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza ni hiki, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nina kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Hiki kinaelezea mbinu za kupata wateja wengi na kuongeza mauzo kwenye biashara. Lakini na kitabu cha tatu kinachoitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama ndo kwa mara kwanza, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Unifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram kwa jina la Victor Mwambene, TikTok kwa jina la Victor Mwambene na mitandao mingine yote. Asante sana, hadi wakati mwingine. Kupata vitabu hivi unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0744126640. Asante.